Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana nafasi zote hizo ambazo tumezungumza. Ana huruma. Nani anayekataa kwamba hana huruma? Watu wanakubali. Ana mapenzi, anapenda watu, anapenda kuona watu hawadhulumiwi, hawadhulumiwi. Mimi kuna kadhi mmoja kule Morogoro, ni mkwe wangu, alikuwa amefariki ghafla, nikawa niko njiani na kwenda, mimi nikapigiwa simu, ambia Sheikh Mufti, tumekushafanya mambo yote kule, msaada wote huko, lipa gharama zote. Wakati sisi tulikuwa tunajiandaa vingine, tukakuta kule gharama zote na milioni kama 50 imeletwa kule. Nimeshangaa, mimi sijawahi kuona, sijawahi kuona. Mimi nakwenda kuzika mimi mwenyewe siku zote, lakini sijawahi kuona vitu namna hiyo. Nikasema huyu rais wa sampuli gani anaweza kumfikiria mtu wa chini kama sisi? La ilaha illa Allah. Mambo yakaenda yakawa mazuri. Juzi amekufa Sheikh Muhammad Eid Muhammad, tuko pale tunahangaika, inakuja simu na anakuja mjumbe maalum, naye ni huyu hapa Sheikh Ulega, waziri. Akasema nimetumwa na Mheshimiwa Rais, nimeleta sadaka hii kwa ajili ya kusaidia mambo ya hapa, lakini hii iko kando ya shughuli za hapa. Shughuli za hapa zote zitashughulikiwa na wahusika ambao wameshapewa kazi hiyo, na kweli mambo yote wamesimamia wao. Sasa rais akafikiria shekhe wa chini kule bwana, wenyewe madarueshi tumezoea humu humu tu michango yetu humu msikiti wa Mtoro, basi tunazikana, shapatikana bafta, basi imeshatosha eh? Mpaka nikamwambia shekhe, Mheshimiwa Waziri, tufanye utaratibu maalum kuhusu hizi pesa hizi. Kwanza kwa namna hapa kijijini, huyu bwana tokea mkabidhi asijakauliwa huyu. Sallu ala nabi. Lakini tukafanya utaratibu mzuri na mambo yamekwenda vizuri. Wewe fikiria katika kitu hicho tu, mtu awe yuko juu kiasi kile.